Sema hivi, hawa viongozi wa ODM wamekuwa wakidanganya William Ruto kwamba wanamsupport.
Yes. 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 Kumbe wanamdanganya.
Wanamdanganya sababu gani? Kwa kamera wanaonyesha empowerment, kwa ground hawako kwa empowerment. Bunge power!
Power!
Niseme kweli niseme?
Sema!
Niseme nisiseme?
Sema!
Nitoboe nisitoboe?
Toboa!
Amochi kwa sukika mochi.
Hey!
Tunaambia watu wa ODM tunawapenda nyinyi, ndugu zetu, chama ni yetu, si ni watoto wa baba, lakini baba alituacha ndani ya broad based government chini ya Daktari William Samoei Ruto na Oburu Tulutulu.
Hey. Sana. Yes. Hey. Raila Odinga. Yes. Samoei Ruto and Oburu. Chuny party.
Lakini kwa nini Ruto atoe pesa huko juu apatie viongozi wa ODM, watu wa chini wakose kupata pesa?
Hey. Wachnegi.
Wadagi koso wadagi?
Wadagi bwana.
Wadagi koso wadagi?
Wadagi.
Ya pili,
Hey.
Raymond Omolo, Raymond Omolo, Daktari Raymond Omolo, hao watu ODM wanapanga kukuua.
Hey. PS. Jowi. Wachnegi. Hiyo ni ukweli.
Information, Bunge power, Embakasi chapter power, Raymond Omolo, hawa viongozi wa ODM, hawa wetu viongozi wetu wa Jaluo wanapanga kukuua, wanataka wakuwe kwa hiyo nafasi yako, na tutakubali.
Power. Power. Huyo ni nani? Kongi. En ng'a? Hiyo ni siri ametokea.
Ray power, Ray power, Ray Tibim, Ray Nyumne, Ray Chomne, Ray Nduke, Ray Nyame, Ray Nzigi.
Power. Power. TV. Nyumne. Chumne. Nduke. Nyame. Zigi.
Raymond Omolo, this is warning kwa wanabunge ya Embakasi chapter na wazee wamenituma nikuwarn hawa watu wa ODM wenye wamekuzunguka, hawa watu wa ODM wenye unasaidia wanapanga kifo yako.
Sema mtu mmoja. Wacha.
Mchana wanakula na wewe, usiku wanapanga kifo yako.
Ni nani huyo?
Bunge power, wamekaa kikao mingi sana kupanga venye unaweza isha Daktari Raymond Omolo.
Power.
We are warning the people from ODM.
Hey.
Sisi ni watu wa ODM, lakini hatujafika hiyo kiwango ya unyama ya kupanga kuua mtu wetu.
Hiyo ni ukweli.
Ray power, Ray power, Nakumbuka Embakasi chapter, Raymond Omolo ndio patron wetu.
Power. Power. Yes.
Ukuwe wewe ni wa one term ama two term.
Hiyo ni Yes, Raymond Omolo.
Patron ni nani? Patron ni nani?
Omolo.
Patron ni nani?
Mwenye Sumbi.
Na wakiua patron tutabaki na nini?
Peke yetu. Tunabaki na hewa. Wetima.
Baba alienda tutuacha peke yetu.
Yes. Raymond Omolo.
Oginga alienda akatuacha peke yetu.
Kongi.
Sai wadongi Raymond Ng'owa.
Omolo.
Wadongi Raymond Ng'owa.
Omolo.
Bwana, watu wa ODM wenye mnapanga kifo ya Raymond Omolo.
Hapo Yes.
We are warning you. Ni kubaya.
Waneno gi.
Sikia huru bwana, ni kubaya.
Waneno gi.
Ni mbaya.
Waneno gi.
Okethore.
Ni mbaya.
Raymond power.
Waneno gi.
Raymond power.
Power.
Raymond nyodhe.
Nyodhe.
Raymond nduke.
Nduke.
Ray timne.
Timne.
Ray buoge.
Chuoke.
Boy nyone.
Nyone.
Are zigi zigi.
Zigi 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 zigi.
Mbaya.
Ray power.
Sawa. Mimi ndio naitwa Kagikuyu Godha tena na tunajangori kama dawa. Mimi nasikia hapa hivi mnabonga mambo ya magunzi. Unajua bazenga wao magunzi ni nani? Huyo mtu anaitwa Kasongo ndio bazenga wao magunzi wallahi. Yaani tuchocha hapa ati hao magunzi watakuwa ndonyo na hakuna ndonyo wanaweko. Hapa hivi tutaishi tu kimorife. Hawa magunzi wataendelea kutukimbisha kimorife na hiyo ndio maisha itaendelea. Mpaka penye tunaelekea, hii election tunaenda kuingia itakuwa ni wakati wa magunzi ndio watakuwa kusema. Ni hata mimi na beg msee mwenye anaweza kuwa na familia yake ni aipeleke ushago mapema ni mapema. Juu saizi magunzi watakuwa wameanza kuinua marungu na mapanga. Watu oneshao ndio wanaweza run hii Kenya venye wanaitaka. Because Kenya saizi inaelekea place inaitwa Haiti. Kama unajua place inaitwa Haiti. Na bazenga wao wa magunzi ameamua kutuchocha ati atawapeleka jela ama ndonyo. Na hatuoni kitu kaa hiyo. Tumeishi kuambiwa na watu wake wa mkono, hao watu watashikwa.
Na mimi sijaiona wamebambwa. Hii tumeishi kuchochwa kuchochwa. Watabambwa. Kwanza wakati wetu wa majenzi tulitokezea kwa street tukapigwa nao magunsi wakiwa wamebeba marungu. Hiyo ndio wakati wangu wa kwanza kuona gunsa ametokea ati anaenda kuambia Sakaja ameng'arisha town. Saa hizo mimi nimechapwa rungu na kuja naambiwa town imeng'arishwa, na nilikuwa naandamana haki ya nani ionekane. But hawa magunzi wataisha lini hii Kenya? Hiyo itakuwa ndoto tukiendelea kuulizana hiyo swali, because kichele inatembea, kichele inatembea. Kuna msee anapatiwa bob mbili, enda apige mwenzake. Na juu tuko juu ya madimanga, juu hata mimi niko juu ya dimanga, nikikuja nipatiwe tu bob mbili, nitaitikia nitumike kama goon. Jio ndio haki yetu, tutatumika kama goons. Wameona huyu mwananchi analia sana, ana job, na job rahisi ya kumpata ni kumpata kama gunzi. Jia ni high dollar. Lakini ya gava, simketi chini, mcheki instead ya kutumia vijana kama magoons, inua huyu kijana umsakie pahali umweke kama kwa job. Eh? Umsakie hata kama atafagia kwa street. Hii town iko hapa. Vijana wengi wanaweza panguza viatu. Eh? Wanaweza panguza viatu. Lakini gava inaona itupime wakati wenye hawa vijana watumike kama magoons. Juu anaona hakuna haja ya kuwatumia design nyingine. Muwatumie kama magoons. Juu prezo ndio wa kwanza wao diglo wa vijana au wadiglo ama wanaki. Wao unaona hawa vijana juu walisoma sana, hakuna haja niendelee kuwatafutia kazi, wacha niwatumie vibaya. Wacha niwatumie vibaya wainue marungu venye wanafaa kuinua. Lakini mimi ndakuambia endelea kuwainusha marungu, lakini sisi tunakuambia utaenda mdagli mdagli. Utasonga kimdagli mdagli. Hatakuwa tukikudiglo vijana. Na nyinyi ni high time tuambie vijana. Wewe angalia kijana, ni ukweli unapatiwa hii bob mbili. Hii bob mbili utaitumia mpaka miaka 5. Prezo saizi ni ukweli anakupatia bob mbili. Utaitumia hiyo bob mbili kwa hiyo miaka yote. Na saizo kuna mjamaa umemweka hospitali, umemchapa marungu, saizi amemedi. Amemedi pale hivyo hospitali. Amemedi kwa hospitali pale Kenyatta. Anaongojea apatiwe damu. Ama ile kidini yake anaongojea msee mwingine ampe. Jiulize hiyo swali. Kwa familia yako bombile itakusaidia. Hii bombile itakusaidia. We kijana, niamue hard, amka hard uamue kujituma. Jitume ni mapema, ni mapema ni very fast manze. Familia inakuja. Sisi kama vijana, familia inakuja itukute. Tuache kuangalia hii mambo ya gava. Gava itatusaidia kwa mikono. Hii ndio kupatiwa bombili hazitatusaidia. Tuache kumwagisha watu wengine pale. Damu za watu ziache kumwagika na magunism. Tuna reject mambo inaitwa nini gunism. Na nyinyi wote tunawapatia mzege. Na Ruto ukiendelea kutumia magunism hii design, mimi nakuata kingi kwa forward na sitawaikosa kukuataka. Na kuambia Ruto, angalia ground venye iko na tukudiglo. Ukiendelea na hii mambo unainza kuinza gama uende mdogo mdogo.
Jina ni hawa. Nimesikia huu Wajackoyah, huu jamaa alikuwa na proverbs zingine mbaya mbaya, mara oh, sijui ulimi ya crocodile, makende ya fisi, sijui nini nini. Sahii tena amesema ati Wakenya hata akichaguliwa kama president atakuja na system yenye Wakenya wanasoma from Monday to Thursday na wanasoma 4 hours. After hapo wanaenda nyumbani Friday mpaka Sunday, watoto wapumzike. So mimi nikiangalia Wajackoyah, huyu jamaa ni comedian, na sahii nimejua Kenya tuko na comedians, naweza sema bado ni wawili kwa sasa. Kuna Oburu Odinga yule wa tunataka power, weka mawe na kupuliza microphone kama imekuwa uji, alafu kuna Wajackoyah wa sijui bangi ye bangi ya sijui nini sijui bangi gunia 7 sijui zitalipa loan. So hao wawili ni jokers. Wajackoyah, we ni joker, uko serious? Umeonja bangi, umeonja hiyo Wajackoyah ndo ukuje upeane manifesto yako. Acha kuvuta bangi, acha kutumia jaba na ukuje kwa Wanakenya uuze sera yako kama uko serious. Hatuhitaji jokers. Ukiniangalia hapa mimi situmiangi bangi, na ndo kwa maana kenye nasemangi na make sense, si kama wewe mtu wa makende ya fisi sijui ulimi ya nyoka. Sasa tukikuangalia ni wewe ni mtu ulisharuka kichwa kitambo, na Wajackoyah ni miongoni mwa Viongozi wachoyo sana hapa hii Kenya. Yeye ndo mchoyo namba 2 after Sifuna. Namba 3 tutapata hapo mbele. Wajackoyah ile Kenya anaweza kupea pesa mingi sana ni 500 ama 3,000, huwezi pita hapo. So kiongozi mchoyo hatuwezi pea kura hii Kenya, na comedian hatuwezi pea kura hii Kenya. Kuja na agenda mzuri, which means hadi ma activists wenye wanataka kuwa viongozi hapa Kenya wako more serious kuliko Wajackoyah. At least vitu wenye wanasema zina make sense. Manifesto ya Morara Kebaso huwezi compare na manifesto ya Wajackoyah. Wajackoyah ni joka. So waendelea kupiga TikTok yako ndo trend na hizo makomedi zako, wewe tutaona penye tutakuweka. Wewe after hapa tunaenda kukutafutia mahali uwekwe Mathare, utulie tulie hapo kidogo. Tunaona hapo mbele utaanza kutolea Wakenya nguo ndio upigiwe kura, na hatutaki kuchagua wazimu tuweke kwa pawa, kwa sababu vitu za Kenya zinaangaliwa dunia mzima. Hatutaki kusemekana Wakenya mulichagua wazimu mwenye ako uchi ndio mkapea president, na hiyo itakuwa inasemekana Wakenya si wote tumeruka kichwa kwa sababu tumechagua wazimu, na hatutaki hivyo. Kuwa serious na ukuje kwa Wakenya uuze manifesto yako. Alafu hii maneno ya ugunism, nimeona Kasongo ameiongelelea, atadili na goons. Murkomen alisema atadili na goons. IG Douglas Kanja atadili na goons. Hao watu wenye nimetaja hao wote ni goons, kwa sababu hao wanajua wanasiasa wenye wanafanda hawa goons na hawezi take action. Kasongo, tukianza na wewe, wewe ndo chief master, wewe ndo goon number 1 wa kwanza, kwa sababu kwa hii serikali yako ndo mimi nimejua maneno ya goons na abduction. Kwanza hii abduction wewe ndo unaifanya vizuri sana. Wewe na watu wako wa mikono nyinyi ndo mnapotea na vijana kwa sababu ya kupigania uongozi bora. So wewe ndio chief goon. Na magoons wakienda jela, Kasongo asikose kwenda jela, yeye atangulie au magoons wengine na akina Murkomen na akina IG Douglas Kanja wafuate. Kwanza IG Douglas Kanja, wewe naye niko na personal beef na wewe. We ni rafiki yangu, ni DM pale Facebook na tukakuwa marafiki, na wewe unapaswa kuwa una deal na goons na kazi imekushinda. So mimi urafiki yangu na IG Douglas Kanja imeisha, kwa sababu utakuwa rafiki yangu na nikipenduka hivi nyinyi ndo mnapotea na vijana. So viongozi nyinyi ndio goons, na ugoons ishe hii Kenya, tutaanza nao hao wakubwa wao, la sivyo mwende mshike hao wanasiasa wenye wanafanda hao goons, ndio tutawasamea, la sivyo mutaenda ndani na nyinyi ndio mtatangulia. Asanteni.
Bunge power. Embakasi chapter power. Mi nataka kuingia kwa mada ya Sifuna. Kwa majina naitwa Titus Jamigori, kijana wa Uchila yako, tetesi wa Migori. Nataka kuingia kwa mada ya Sifuna. Anataka achangiwe pesa, anataka kugombea urais. Ni mzuri. Kijana mdogo akitokea, anataka president, Waluhya wachangie pesa. Hata yeye pia achukue namba 3 2027. Kwa maana vile mwenye anaenda kung'ang'ana nayo ni Ruto, si mtu mwingine, ni Ruto. Kaa na pesa, ukioleana wazee wakupatie pesa, kuja 2027 uone vile Ruto atakufanyia. Sifuna, mi nataka kupatia wewe advice, na nikiwa ni kijana mdogo kama mimi tu, nataka kupatia wewe advice, rudi kwa kiti yako hapa ya seneta hapa Nairobi. Kama unajua seneta amekushinda, enda mali Raila mali alikutoa, mali ulikuwa unachunga mbuzi huko, kwa maana president ni kama unapoteza masaa, utapata president. Akona wenyewe, president mwenyewe akona mwenyewe. Wewe mwenyewe utapata president, hata wachangie pesa ngapi, hata 1 trillion utapata president hapa Kenya. Ni mzuri vile umesema, lakini mimi mwenyewe naona kama utaanguka, utapata hiyo president. Kaa ukijua hivi, mwenye unaenda kung'ang'ana nayo ni Ruto, si mtu mwingine, ni Ruto. Atakuosha mpaka Uganda. Unataka president lakini hujui kitu yenye unataka.
President ako na wenyewe. Wewe mwenyewe hujui kitu unataka. Unatembea na failure like Orengo, unatembea na failure like Babu, ati unarudi unataka president. President si ugali, president si kitu ya kununua. President inakujanga na ako na wenyewe. Wewe mwenyewe utapata president. Narudi naingia kwa Gunisu. Bwana, wacha nikwambie, Ruto kuja haraka sana. Wenye wanatumia na magoons ni watu wawili hapa Kenya. Ya kwanza gavana ya Siaya Orengo mwenyewe. Hata ulisikia vile alisema Kisii ati yeye ndiye anatumia na goons. Yeye mwenyewe ndio goons. Unachukua huyo mzee muingize ndani. Huyu mwingine hapa, hata hapa Embakasi East. Huyu kijana mdogo mwenye alikuwa amesimama MP, kazi yake alimshinda.
Babu Owino.
Babu Owino. Mchukua huyo. Anda anasumbua watu na goons. Hapa Jacaranda wamebeba goons turi. Hata kuna kitu wenye anafanya.
Good story.
Tu chukua tu pesa, wanachukua tu pesa wanapatia vijana hapa. Wanatumia tu goons.
Turi.
Wengine wako hapo waendanga hata kazi. Ni kazi bwana, tupeleke pole pole bwana. Vijana wana kazi, wanachukua pesa ya serikali wanapatia magoons hapa Jacaranda. Ya pili bwana, utapatia chance kidogo niongee hata kaunti yangu.
Ochilo.
Bwana, mimi ni kama kijana wa Migori, napigia Ochilo kura, napigia Ochilo siasa. Watu wa Migori, saa hii time imefika. Kijana vile vijana wa Migori, pigeni tafuteni kura, chukweni kura, chukweni kitambulisho juu unajua nini? Ochilo atarudi 2027. Anataka kura saa hii. Chukweni kura saa hii. Ochilo, tafuta vijana. Ochilo, tafuta mama. Ochilo, tafuta wasichana, watu wachukue kura, wachukue kitambulisho juu 2027 utachukua hiyo kitu.
Ni mbaya.
Titus ya Migori, mtetezi wa Migori.
Nimesikia hapo mambo ya Sifuna. Mimi nashukuru sana Sifuna, umejitokeza, umetoa paybill, unataka kuingia kwa kinyang'anyiro 2027. Kuwa ready. Na tafadhali hawa watu wanasema Sifuna anatumia shati moja, labda hiyo shati moja ndio iko na luck na yeye, hiyo ndio ushindi yake. Sawa, tafadhali mambo ya kutukana Sifuna sijui anunue suti. Kwani wamuonangi Sifuna akienda seneta anakuwaga amevaa suti? Watu wache kupima watu wazimu. Na we Oburu, umesikia vile nani ameongea leo? Huyu DCP Secretary General anaitwa Malala amesema kuna mpango ya DCP na UDA kurudi pamoja. Oburu, acha kulala kwa darasa. Tafadhali Oburu, nakwambia acha kulala. Utashtuka hivi utaambiwa toka na hiyo dimanga yako uende huko. Oburu, panga nyumba yako mapema. Gachagua akikaribia hivi, unajua akiingia, Gachagua ni mtu wa mitego, atakuja yeye akuwekee mitego, na ukiwekea wewe sio Raila, wewe utawekewa mitego. Sijui we, unajua hata sijui tutakupata wapi, sijui ni Indian Ocean ama ni wapi tutakupata. Nikiingia hii mada ya anaitwaje huyu Wajackoyah. Wajackoyah, hiyo system unataka kuleta Kenya ni mzuri, lakini Kenya shule zetu ni polling station. Shule zetu ni polling station. Shule zetu sio group of schools. Ndio kuna hiyo system ina apply hapa group of schools. Kuna watu wanasoma by the 4 hours hapo, lakini Wajackoyah, tafadhali wacha tupambane na CBC tuone mahali inatupeleka ndo turudi kwa hiyo mambo na Atwoli. Atwoli wewe kwanza, kama sisi watu tunafanya hapa kwa Muhindi, wewe tunakupatianga pesa yetu na hakuna kitu unafanyia na hiyo pesa yetu. Pesa yetu kazi yako ni kuenda kuongeza mabibi. Tafadhali Atwoli, wachana na siasa ya Western. Wewe huwezi kuja kutuambia ni nani atakuwa kiongozi wetu ama ni nani atakuwa hivi na hivi. Atwoli, sahii tunaona ni Sifuna na Sifuna tunamwambia endelea hivyo, tunakupanga Sifuna hapo 2032 baada ya Ruto 2032 ni Sifuna, hakuna mwingine. Hata watu wa maji tuliwaambia mapema na tunazidi kuambia 2032 ni Sifuna na mtu support. Tulisupport Raila hizo miaka zote, na saa hii pia nyinyi tunataka Sifuna. Ambia watu wa hapa, hawa watu wanatoka kwa mlima, hawa watu walisema wataki mtu mwenye hajatairi. Sasa wewe umetairi, 2027 wacha tuone kama watakupigia kura. Wajaribu kukataa kukupigia kura waone. Pia hao tunaenda kuwatafutia mahali wataenda, kama ni Congo Forest waende huko. Lubuta Lukanzu Gachagua tutamwambia pia yeye atembee huko Congo Forest huko. Asante sana Mr. Speaker.
Naitwa Alice kutoka Vihiga County. Niko hapa bunge la wananchi Embakasi chapter. Nataka nishukuru Sakaja. Bado nini nilisema tu sitachoka. Sakaja, asante sana tena kupewa mama kazi. Unaona wamama wamefagia barabara vizuri sana. Wengine wanasema wanataka vitu, tunataka hiyo vitu yenye wanataka watuonyeshe kazi moja. Asante sana Sakaja. Naenda kwa mada. Wajackoyah. Yaani wewe bangi ni mingi kichwani leo. Huyu Wajackoyah ako sawa, lakini bangi yenye unavuta Wajackoyah ni mingi, punguza kiasi. Mara ya kwanza ulikuja ukasema ukikuwa president watu watauza bangi. Tuko na wakati tena ukasema watu watafuka nyoka. Saa hii nasikia unasema ati watoto watasema ati kutoka Monday mpaka Thursday. Hiyo ni masomo gani? CBC imeshinda. Hata tujui tu kama watoto watasoma vizuri. Leo itakuwa hii yako. Hii masomo yenye mimi naona tu hii masomo wangesema masomo yenye ilikuwa ya kitambo. Lakini hii masomo yenye mnatuletea, yenye wewe sasa hii unatuletea hii, mimi hata sielewi. Iko sawa but lakini hiyo nayo hapana. Eli usemeko kitu kingine chako. Na chenye ningekuomba tu kwa saa hii, punguza bangi kidogo. Hiyo bangi naona unavuta mingi, inapita kiasi. 24 hours. Wewe unadhani mtoto wa huku atashika kitu yenye mwalimu atakuwa amemfundisha pale? Hata akikuja nyumbani umuulize, hata kuambia. Wewe unasema ati asome Friday hataenda, Saturday hataenda. Sasa hiyo sioni hiyo kama ni masomo. Hapa nao unataka kuharibu Kenya. Unaona Ruto alikuja akasema masomo itakuwa free. Tena wewe ndio mwingine unakuja kudanganya hapa wa Kenya tena. Sasa nyinyi wa president wa gani wenye mnataka kuja hapa Kenya kuharibu Kenya?
Kama Sifuna.
Nyinyi sasa ni wenye wanataka kuuza Kenya nyinyi.
Na Sifuna.
Haya, mimi nataka niende kwa Sifuna. Sifuna sisi tulisema alete paybill. Tutamsaidia. Wenye watamsaidia wamsaidie. Mimi sitawacha mtoto wetu. Huyo ni kama ndugu yangu. Sifuna, weka hiyo paybill. Hata mimi nikipata hiyo 10 ama 20 na kuwekea. Wenye wanataka na wenye hawataki wawache. Sisi hatuwezi kukuacha. Na mimi nimekuambia uende kwa shimo niko na wewe. Uende wapi mimi nitakuwa na wewe. Uanguke nitakuwa tu na wewe. Tunajua lakini utaanguka, Mungu ako na wewe. Mwenye anapeananga nini ni Mungu. Si binadamu. Binadamu ni mdomo, atakurusha tu maneno. Na hata ukimwomba saa hii chakula hatakupatia. Lakini chenye umemwambia hapa saa hii atakimbiza kwa jirani. Ataenda kuambia jirani. Sasa Sifuna usichoke. Hao wazee wenye walikuwa wamejitokeza wawili hao. Awori na nani?
Wameongezeka.
Hao watu wako na pesa. Mimi najua uko hapa na pesa. Hata mimi nataka utanigawia yako, hata mimi nitakukampeinia huko nyumbani. Nataka niende huko nyumbani na nataka niende nikukampeinie huko nyumbani. Sasa Sifuna ni mimi. Sifuna unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Sasa Sifuna nilikuambia usijali, ni kesho peke yake. Friday tuko huko.
Kabisa.
Kwa hivyo tutumie fare. Tuko hapa Embakasi chapter, bunge ya wananchi. Hata watu wanataka kukuja huko Kakamega na tutakusaidia. Tutakuacha hivyo. Na hiyo pay bill yenye umetoa hata baba naye alikuwa anatoa. Si uongo, baba alikuwa anatoa. Sasa wewe umefanya kitu mzuri, weka hapa. Tunajua hata pesa inaishanga juu dishi account. Hawa wakubali unatoanga dishi account ndio pesa yake imeisha. Wanaweza kumbuka kweli? Na uko na nyota ya baba. Sasa kwa hiyo Sifuna nakwambia Friday tuko huko. Nufanye hivyo haraka haraka, utupatie fare tunakuja huko Kakamega. Asante sana.